Kozi 10 bora baada ya kumaliza Form 4 au kidato cha 4 2025 2026. Kama umemaliza Form 4 au kidato cha 4, kuna kosa kubwa wanafunzi wengi wanalifanya. Wanachagua kozi ambazo sio sahihi na ambazo hazina soko la ajira, mwisho baadaye wanajutia. Lakini leo nitakuonyesha kozi 10 bora kabisa mwaka 2026 ambazo zina nafasi kubwa ya ajira Tanzania na hata nje ya nchi. Na kozi namba 3 na kozi namba 1 zina nafasi nyingi sana za kazi kwa sasa, hivyo hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho. Karibu kwenye channel hii ambapo tunakuletea taarifa za elimu, ajira na fursa mbalimbali Tanzania. Kama wewe ni mwanafunzi au mzazi, bonyeza subscribe ili usikose taarifa muhimu kama hizi. Hasa tuende moja kwa moja kwenye kozi 10 bora baada ya Form 4 2025 2026. Kozi namba 10 ni Business Administration. Kozi ya kwanza au kozi namba 10 ni hii ya Business Administration. Kozi hii inakufundisha mambo ya biashara, mambo ya uongozi na usimamizi wa kampuni. Unaweza kufanya kazi kwenye kampuni, benki au hata kuanzisha biashara yako mwenyewe. Kozi namba 9 ni Electrical Engineering. Kozi ya namba 9 ni Electrical Engineering. Hii ni kozi inayohusiana na umeme, mitambo na teknolojia. Kwa sababu ya miradi mingi ya umeme Tanzania, wataalamu wa umeme wanahitajika sana. Kwa hiyo hakikisha kozi hii inakuhusu. Kozi nyingine ni Hotel Management. Kama unapenda kazi za utalii na huduma, Hotel Management ni kazi nzuri sana. Kutokana na ukuaji wa utalii katika maeneo kama Zanzibar na Serengeti National Park, wataalamu wa hoteli na hospitality wanahitajika sana. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwanafunzi kuingia katika sekta hii au kwenda kusoma kozi hii ya Hotel Management. Kozi namba 7 ni Information Technology au IT. Teknolojia inaendelea kukua kila siku. Kozi ya Information Technology inakufundisha mambo ya kompyuta, mifumo na usalama wa data. Hii ni moja ya kozi zinazoweza kukupa kazi hata online. Kozi nyingine ni Clinical Medicine. Kama unapenda sekta ya afya, Clinical Medicine ni kozi nzuri sana. Baada ya kumaliza, unaweza kufanya kazi hospitali kama mtaalamu wa afya na kusaidia kuokoa maisha ya watu. Kozi namba 5 ni Pharmacy. Namba 5 ni Pharmacy. Kozi nyingine yenye soko kubwa ni Pharmacy. Wataalamu wa dawa wanahitajika hospitalini, maduka ya dawa na taasisi zingine za afya. Na kozi namba 4 ni Education au ualimu. Ingawa watu wengi wanaidharau ualimu, bado ni kozi yenye nafasi nyingi za ajira Tanzania. Walimu wanahitajika sana katika shule za sekondari, shule za msingi, shule za serikali pamoja na shule za binafsi. Kozi namba 3 ni Accounting. Accounting ni moja ya kozi nzuri sana na ni kozi ambayo inatafutwa sana kwenye kampuni na mashirika. Ukisoma accounting unaweza kufanya kazi benki, kampuni au kuwa mhasibu wa taasisi fulani au taasisi mbalimbali. Kozi namba 2 ni Civil Engineering. Kwa sababu ya maendeleo ya miundombinu, Civil Engineering imekuwa kozi muhimu sana. Wataalamu wa ujenzi wanahitajika kwenye miradi ya barabara, majengo, madaraja na miradi mingine mbalimbali. Na kozi namba 1 ni kozi ya Computer Science. Kozi namba 1 ni Computer Science. Hii ni kozi yenye fursa kubwa zaidi kwa sasa kwa sababu ya dunia inaenda kuwa kwenye teknolojia. Unaweza kuwa software developer, cyber security expert, data analyst au kufanya kazi mitandaoni na kupata kipato kikubwa. Sasa nataka kujua kutoka kwako ni kozi ipi kati ya hizi ungependa kusoma baada ya Form 4? Ni kozi ipi kati ya hizi ungependa kusoma baada ya Form 4? Andika kwenye comment hapo chini. Na kama video hii imekusaidia, bonyeza like, share na marafiki zako na subscribe ili upate video nyingine nyingi zaidi za elimu na ajira. Tutaonana kwenye video ijayo. Jina langu ni FEABOY.